Bwana, tunazungumza sasa na mashabiki wa Young Africans na kijiwe. Hichi ndio kinaitwa yani Super TV, tuna kijiwe cha mashabiki. Kijiwe cha mashabiki ni hichi hapa. Tunazungumza na ndugu yangu. Bwana, ndugu yangu unafahamika kwa majina gani hapa?
Kwa majina naitwa Cletus Ferdinand Philipo. Mimi ni mshabiki wa klabu ya Yanga na ni mwanachama hai wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Mimi kwanza cha kumpongeza, nampongeza sana kocha wangu Nabi.
Ndio.
Kwanza yule sio kocha, yule ni meneja. Kocha yupo kazi. Tutambue kuna kocha na meneja.
Ndio.
Kocha yule nani Kaze ndo anaratibu mambo yote, ila Nabi ndo anasoma kila kitu, anakuja kubadilisha uwanjani.
Ndio.
Sawa, tuelewe hilo. Alafu kingine, kuna siku mashemeji zetu, yani watoto wa mjomba, sawa, walisema oh, sijui tumemsajili mchezaji wa milioni 400.
Ndio.
Makoro hao, mimi sitatamka, wewe utakuwa na ugomvi na watu. Tukasema tumepigwa mara oh, sijui Aziz Ki mzee wa kukunja tu kaptula sijui nini. Mechi ya kule Tunisia ndo aliyotuvusha mpaka sasa hivi tunaingia nusu fainali. Na sio nusu fainali tu. Niwaambie, sio, narudia tena, sio nusu fainali tu. Hii mpaka fainali. Kwa sababu Rivers United walisema hapigwi nyumbani. Wameenda vigogo na vigogo pale hawajatoboa. Kaenda Wydad akapigwa 2 pale. Hakuna klabu kubwa ambayo imeenda pale ikachukua pointi 3, lakini ni Yanga. Kwa nini Yanga? Kwa sababu ina Festo Mayele, ina Mwamnyeto mzee wa asisti, na yeye waseme analipa shilingi ngapi, au na wao waseme tena Mwamnyeto anakula ugali na sukari. Maana wameshaanza kuzoea. Faisal walianza kwa Faisal.
Ndio.
Akaja nani Dickson Job. Wakaongea mara ikapita hivi mara wapi mara akasaini. Sasa na Mwamnyeto wasiseme ugali na sukari, waseme ugali na sukari nguru. Kwa sababu tunajua Yanga sasa hivi hela zipo.
Ndio.
Na sasa hivi mpaka fainali tunamuomba mama.
Ndio.
Mimi kwa mawazo yangu mama, nakuomba kama unanisikia, atupe likizo ya wiki hii Wiki moja kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wanafunzi wasiende shule.
moja. Ndio.
Jumamosi, Jumapili makanisa yote yawe wazi, misikiti na nini.
Ndio.
Ili kila mtu anaingia tu pale Yanga kweli. Kwa sababu Tanzania kama Tanzania tuseme tu kwa ujumla Tanzania nzima kulikuwa na timu karibia 6. Kulikuwa na Simba.
Tanzania tu. Sema Afrika Mashariki.
No, naongelea Tanzania.
Ndio.
Kulikuwa na Simba, kulikuwa na Namungo, nani Geita, Kulikuwa na Azam, kulikuwa na Yanga, kulikuwa na KMKM kutoka Zanzibar na timu nyingine pale Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa nini imebaki nani timu moja tu? Kwa sababu Yanga sasa hivi blaza imebadilika. Inaongozwa kiweledi zaidi.
Ndio.
Viongozi wake tu waangalie kwanza. Kuna kale ka wimbo Kivumbi na jasho hakajakomea hapo. Tunaenda nako kivumbi na jasho. Tukitoka mtatusamehe wale wa Marumo. Nasikia wachezaji wao wako hivi. Kuna mchezaji wao mmoja anaongoza magoli, ana goli 5 kama za Mayele. Atatusamehe siku hiyo.
Ndio.
Tunaomba Mayele apige trick yake ya kwanza hapa. Ikiwezekana wale wenzetu wanatubeza, oh si kombe la nini, kombe la mbuzi. Afrika niambie ni michuano gani inayoendeshwa na kombe la mbuzi kama sio Kafu? Kwa sababu Kafu ndo wanaendesha hiyo michuano. Alafu kingine sisi tumetoboa nusu fainali. Sawa? Bila kuloga sehemu yoyote. Wenzetu msimu uliopita.
Ndio.
Sawa? Wamepigwa faini.
Ndio.
Pale Afrika Kusini waliharibu uwanja wa watu.
Ndio.
Sawa? Waliharibu uwanja wa watu. Sawa? Haya, mechi ile ya nani wanapigwa faini. Lile goli walilokuwa wanaliongelea goli bora, si la Sako si la nini, alilitolea wapi blaza? Sasa alilitoa shirikisho. Sasa kwa nini Yanga wanaibeza? Unajua mkubwa ni mkubwa tu siku zote.
Ndio.
Sawa? Alafu kingine blaza. Kingine blaza.
Ndio.
Narudia tena kingine. Simba ni mtoto, ni sawa na mwanamke.
Kwa nini?
Na kufafanulia kwa sababu hesabu mbavu za mwanaume, mkono wa kushoto kuna mbavu 7. Sawa?
Ndio.
Mkono wa kulia kuna mbavu 8.
Ndio.
Ule ubavu mmoja ulinyofolewa akatengenezwa nani?
Malkia Queen.
Sawa? Simba baada ya mtafaruko, Yanga ilisimama kama Yanga mwaka 1935.
Ndio.
Akaibuliwa Simba mwaka 1936. Wale viongozi wake walitoka upande wa pili. Kwa nini tusijivunie?
Yanga oye!
Yaani naongea hivi kwa kujiamini kwa sababu I say brother, tuliwacha miaka 4.
Bwana mtazamaji wa Super TV. Ndio. Ndio.
Sasa hivi ni miaka 10, watatusamehe. Kuna mchezaji wao mmoja wameshamfanya kuwa mfalme pale, sisi hatuna mfalme. Alafu naombea marefari wasije wakaanza kutunyanyapaa. Mechi ya juzi kuna aliye refa mmoja mimi nilichukia sana.
Ndio.
Anamwambia mchezaji wangu mimi ashushe kaptula, wakati mbona michuano yote waga anacheza akapandisha kaptula, au aliogopa nini? Ile misuli. Basi ana msuli yule jamaa. Ana msuli.
Bwana mtazamaji wa Super TV, hichi ni kijiwe cha mashabiki wa Young Africans, bado tunazungumza hapa, tunahamisha mic tu. Na ngoma la Yanga hapa nalisikia. Sawa, shabiki, kuna ndugu yangu njoo bwana tukae hapa tuzungumze.